الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa katika wiki iliyopita au siku zilizopita tulikuwa tukisherehekea Idi, moja katika siku ambazo kwamba tumepewa sisi ummati Muhammad. Lakini ummati Muhammad siku zote wana Idi. Kila wiki takriban sisi ummati Muhammad tuna Idi. Kando na Idi ambazo kwamba tumewekewa kila mwaka mara mbili, kila wiki tuna Idi nyingine. Hao ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku ya Idi kwa Waislamu. Na ndio maana utaona Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa kuwa alijua kwamba siku ya Ijumaa ni siku ya Idi, na Idi ni mtu kufurahi, na mtu kufurahi ni kufanya kila linalomfurahisha, na Muislamu wa kisawasawa hufanya kila linalomfurahisha Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaona kwamba zawadi kubwa ya Idi kama ya leo ya siku ya Ijumaa ambayo mimi na wewe tutampelekea yeye ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndo zawadi kubwa anayoitaka Mtume kila siku ya Ijumaa tumpelekee. Ndio maana akatuhimiza Mtume tukithirishe kumsalia katika usiku wa Ijumaa na siku ya Ijumaa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume asema kila usiku wa Ijumaa amali zetu huonyeshwa yeye Mtume. Kisha Mtume asema ikiwa amali zenu ni nzuri, hamidtullah, kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ikiwa ni kinyume, istaghfartu lakum, huwaombea msamaha. Sasa hivi wewe uko tayari siku ya Idi kama leo ya Ijumaa amali zako aonyeshwe Mtume, Mtume akasirike? Uko tayari? Ikiwa hauko tayari na wataka kumfurahisha Mtume katika Idi ya leo, na siku ya Idi ni siku ya kufurahisha, mfurahishe Mtume kwa kumswalia. Kwa hiyo siku ya leo Muislamu atakikaniwa kila wakati wake ulimi wake uwe uko majimaji kumtaja Mungu na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ikhwata alislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya niliyoitangulia kuisoma ameeleza baadhi ya mambo ambayo kwamba hayo mambo tukiwa nayo mimi na wewe, basi tatizo letu kubwa katika dunia litaondoka. Kwa sababu kuna tatizo kubwa duniani ambalo kwamba tunalo sote hapa. Tatizo lenyewe, kila mmoja wetu ataka kitu kinachoitwa maisha mazuri au uhai mzuri. Kila mmoja, kila umuulizaye, wewe ndoto yako duniani nini? Nataka maisha mazuri. Wa kwanza ni mimi niliokuwa hapa, na wa pili ni wewe unaonisikiza. Kila mmoja ataka maisha mazuri. Leo mpaka mtoto mdogo ana mawazo ya kutafuta maisha mazuri na hajajua lolote.
Uliza tu watoto wadogo, wewe ukitaka kuwa mkubwa unataka kuwa nani? Ashakupigia mahesabu, ataka kuwa pilot, ataka kuwa nani? Kwa sababu ya nini? Ataka maisha mazuri. Leo mpaka mtoto ambao kwamba hajazaliwa yuapangiwa maisha mazuri. Mtoto wangu mimi huyu akishakuja duniani nishampangia hii nyumba ni yake. Yote tunataka nini? Maisha mazuri. Leo mbio tunazokwenda usiku hulali, mchana hulali, watafuta nini? Watafuta maisha mazuri. Sasa hayo maisha mazuri ni yapi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba huyu mu'min au huyu Muislamu akifanya mambo ninayoyataka mimi, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, wallahi tutamhuisha, tutampa maisha tena yalokuwa ni mazuri, ambayo kwamba ndio yeye anayoyatafuta duniani. Lakini tujiulize mimi na wewe, maisha mazuri ni gani? Hapa pengine akiulizwa kila mmoja wetu maisha mazuri ni nini, kila mmoja ana maoni yake, kila mmoja atakueleza kivyake. Lakini tujiulize, hayo maisha mazuri au uhai uliokuwa mzuri ni uhai upi? Ni kwa mambo gani? Je, ni mwili kuwa mzuri ndio uhai mzuri? Je, ni Mwenyezi Mungu kukuepusha na aibu kwamba wewe si kiburu, si kitongo, si nani ndio maisha mazuri? Au ni kula sana ndio maisha mazuri? Sasa maisha mazuri ni yapi? Au ni jambo gani ambalo kwamba ukiwa nalo wewe itajulikana kwamba wewe maisha yako ni mazuri? Kwa sababu kila mmoja ana mawazo yake na ana mtizamo wake katika kueleza maisha mazuri, kila mmoja. Na wengi wetu tunaona kwamba maisha mazuri, wengi wetu tunaona ni nini? Tahsilu mafata, kile ambacho kwamba hauna ukikipata ndio waona maisha mazuri wewe. Au takmilu ma naqas, kile kilichopungua kikishajaa vizuri waona ndio maisha mazuri, kila mmoja. Kwa sababu mimi nikiulizwa maisha mazuri kwangu ni yapi, nitajibu vingine, kwa sababu nitaangalia hali yangu, kitu gani sina, ndo nitasema nikipata nitakuwa nimepata maisha mazuri. Ukimuuliza fukara maisha mazuri kwako ni yapi, atakwambia nini? Nikiwa tajiri itakuwa nina maisha mazuri. Ukimuuliza mgonjwa maisha mazuri ni yapi, atakwambia nikiwa na afya nitakuwa na maisha mazuri, kwa sababu ugonjwa umeondoka. Mjinga ukimuuliza maisha mazuri ni yapi, ataona kwamba yule shekhe asimama kwenye mimbar, na mimi siku Mwenyezi Mungu akinipa ilmu nikisimama kule itakuwa na maisha mazuri. Ona yule shekhe atembea na magari, kisa na maana yaja msikitini watoa khutba. Na alopata mitihani mubtala, mtu ambaye kwamba ameonjwa na Mwenyezi Mungu ana mitihani, ukimuuliza maisha mazuri ni yapi, akwambia ni kuondokewa na matatizo nilokuwa nao. Sasa utajiuliza hakika ya haya maisha mazuri ni yapi? Je, ni mjinga kwa mwanachuoni? Je, ni fakiri kwa tajiri? Je, ni mgonjwa kupata afya? Hupati jibu. Idhan ma hiya alhayatu tayyiba, maisha mazuri ni yapi? Maisha matamu tunaoyakimbilia siku zote ni yapi? Na ukija ukiniambia kwamba maisha mazuri ni kwa tajiri, ni urongo. Ukija kuniambia kwamba maisha mazuri uwe mwanachuoni, ni urongo. Ukija kuniambia kwamba maisha mazuri ni uwe na afya, ni urongo. Tujiulize, ni wangapi waliokuwa na afya hawana maisha mazuri? Ni wangapi waliokuwa ni matajiri hawana maisha mazuri? Ni wangapi waliokuwa ni mafemas wajulikana duniani hawana maisha mazuri? Na ni wangapi wanazuoni, mashekhe, maimamu, maustadhi hawana maisha mazuri? Sasa unaposema kwamba maisha mazuri ni kutoka katika hali hii kuja katika hali nyingine, bado. Kwa hiyo ndio tukasema kwamba kila mmoja ukimuuliza maisha mazuri na uhai uliokuwa mzuri ni upi, hakuna jibu. Kila mmoja atakujibu kwa namna anavyoona yeye. Na hii ndio ndoto ya kila Muislamu au ndoto ya kila binadamu. Kila mmoja ataka maisha mazuri. Na pengine mtu ajiandae na mambo makubwa ya mbeleni huko, hajui atafika, hajui hafiki, yeye atengeneza maisha mazuri. Na wallahi maisha mazuri ya duniani tengeneza utakapotengeneza huyafikii. Mwisho wa maisha yako mazuri ni guu lako likishaingia kaburini, khalas.
Lakini ikiwa uko duniani hakuna sababu yoyote ya kukufanya wewe na maisha mazuri. Ndio maana utaona katika dunia tunaoishi leo, utashangaa kila mmoja atamani alokuwa nacho mwenzake. Wewe ambao kwamba una kazi fulani, wataka kazi ya yule kwa sababu akili yako na mawazo yako ya kuonyesha kwamba yule kulingana na kazi alokuwa nao ana maisha mazuri. Leo wangapi hapa hawataki kuishi hapo? Wewe hapo unaoishi Kenya, uko radhi kweli kuishi Kenya? Ukisikia tu kuna nafasi ya kwenda nje, wa kwanza ni wewe. Nini? Hakwambii eti nje kuna dini, nje kuna, hakwambia nje kuna maisha mazuri. Sasa na wale wanaoishi hapa wenye maisha mazuri huwa ni vipi mpaka wewe utoke uende nje utafute maisha mazuri? Leo angalia daula na nchi zinazopendwa ni nchi za kizungu, lakini wallahi hakuna nchi zenye matatizo kama nchi za kizungu. Leo daula kubwa duniani ni dola gani? Ya Amerika. Lakini soma historia utaona alal aqali kwa uchache kwa mwaka wanaojiua katika daula ya Amerika ni watu 25,000. Wanajiua kwa jambo gani? Wamekatazwa kunywa tembo, wamekatazwa kuzini, wamekatazwa kufanya machafu, wana kila aina ya starehe. Ni lipi linalowapelekea wao kujiua? Ikiwa kule katika mawazo yako kuna maisha mazuri, watu wajiua kule. Kwa lipi hasa wanaojiua? Ni matajiri wangapi leo wanaojiua? Ni watu wanaojulikana wangapi leo wanaojiua? Watu, visa viko vingi sana vimeelezwa katika Qur'ani, zama za nyuma na zama za sasa, wanazuoni watueleza matajiri wangapi. Utasikia katika habari tajiri fulani alipatikana na kadhaa kadhaa, alikuwa bilionea, mwisho utasikia amekufa kwa ugonjwa fulani, mwisho amejiua mwenyewe, mwisho imekuwa ni kadhaa, kwa sababu hajapata ile hayatan tayyiba, ile uhai mzuri bado hutoupata. Angalia huko Arabuni kulikuwa na mwimbaji mkubwa, sijui aitwa Abdul Halim Hafidh. Huyu ukimsoma, sijui Abdul Hafidh Halim huyo huyu ukimsoma namna alivyokuwa ni mwimbaji mzuri, alifika daraja aitwa Malikul Ghinai al-Arabi. Huyu ndo mfalme wa nyimbo za Kiarabu, hakuna kama yeye. Lakini soma alikufa vipi? Kisha alijiua mwenyewe. Kisha amekosa nini? Na mifano ni mingi. Leo waimbaji wetu tunawaita huu ndio mwenyewe, huu ndio kadhaa, huu ndio kadhaa, lakini njoo uangalie mwisho wao huwa uko vipi. Na pengine hapa hapa kabla ya kuondoka kwao, haya maisha wanayoishi bado hawajapata yale maisha mazuri matamu ambayo kwamba wanayatafuta na ambao kwamba mimi na wewe tunayatafuta. Mwangalie Karun na Firaun na Haman, namna walivyokuwa ni matajiri, mpaka wale wanaoishi na wao walitamani wawe kama wao, lakini walipoona ile adhabu iliyowajilia, wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna waika anna Allah. Angalia, walitamani, lakini walipoona yale yaliyowapata wale waliotamani wote wakarudi kwa Mungu, ya Rabbi, hatutaki tena tuwe kama wale. Ya Rabbi, sitaki tena niwe tajiri kama yule. Ikiwa mambo ni haya, na tabaan hii ndio natija yake. Ikiwa utatafuta ya duniani kwa kudhania na kudai kwamba ndiyo maisha mazuri, ujue mwisho wake na natija yake haiwi mzuri. Sasa tutarudi katika lile lile swali letu, maisha mazuri ni yapi? Ma hiya alhayatu tayyiba, maisha mazuri na uhai uliokuwa mzuri wapatikana wapi? Rudi kwa Mungu, alladhi khalaqaka fasawwaka faadalak, yeye ndo atakufundisha maisha mazuri ni yapi. Rudi kwa Mwenyezi Mungu kama namna alivyokuleta duniani, yeye ndo atakuonyesha, ewe mja wangu, haya ndio maisha mazuri. Ewe mja wangu, haya ndio maisha matamu. Utakapotafuta mengine kando na yangu, hayawi mazuri, wala hayawi matamu, wala hayadumu, wala hayawi na raha. Maisha mazuri yako kwa Mwenyezi Mungu. Tumsikie Mola wetu namna anavyotupenda, namna anavyotudulisha njia ya kupata maisha mazuri. Asema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Sasa maisha mazuri wewe? Kama kweli wataka maisha mazuri, msikize Mola wako. Kama kweli wataka njia ya kufika kwenye maisha mazuri na uhai uliokuwa mzuri na maisha yaliokuwa matamu, msikize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuambia nini. Mwenyezi Mungu asema man amila salihan, mwenye kufanya mema, mwenye kufanya jambo lenye kusulihi, min dhakarin wa untha, mwanamume au mwanamke. Tena angalia maisha mazuri Mwenyezi Mungu humpa mwanamume na mwanamke. Manake dunia yetu ya sasa waambia mwanamke una maisha mazuri, wewe utabaki kukontroliwa. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kwamba wewe ni mume utakuwa na maisha mazuri, mke hatakuwa na maisha mazuri. Nyote mko sawa sawa. Min dhakarin au untha, kisha wa huwa mu'minun, na yeye ni mwenye kuamini, ana imani. Basi Mwenyezi Mungu asema fala nuhyiyannahu, basi wallahi tutamhuyisha, tutamhuyisha. Tena na taukidi Mwenyezi Mungu atilia nguvu, hayatan tayyiba, uhai uliokuwa mzuri, maisha yaliokuwa mazuri, maisha yaliokuwa matamu. Ni maisha gani? Mambo mawili peke yake. Mwenyezi Mungu ataka mambo mawili tu. Mwenyezi Mungu hataki ukose kulala au ukose kuamka, uende mbio, uchoke mwili. Ataka mambo mawili peke yake upate maisha mazuri. Mambo yenyewe ni nini? Iman na al-amalu salih peke yake. Manake man amila salihan, kisha kule mbele wa huwa mu'min, mbili peke yake. Falanuhiyannahu hayatan, imani na matendo mazuri. Bas Mwenyezi Mungu ataka hayo. Imani. Imani, ukishakuwa na imani shekhe, utapata maisha ambayo leo kutakuwa na tajiri aina yoyote duniani hana imani, hapati maisha uliokuwa na wewe. Kwa sababu utajiri wowote ambao kwamba khalat minal iman, utajiri ambao hauna imani, waambiwa ni kama uwanja usokuwa na maji na kivuli na miti, yani hauna faida yoyote. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhakikishia katika Qur'ani kwamba leo utatafuta lolote la kukuridhisha na la kukufanya uone kwamba maisha yako ni mazuri kando na Mungu, Mwenyezi Mungu akuchukulia ahadi kwamba maisha yako yatakuwa ni ya dhiki. Imani. Jenga imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu utaona. Lakini kando na hapo, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Shekhe, kuwa tajiri utakavyokuwa, humjui Mungu, huna imani kwamba kuna Mungu, hakuna maisha mazuri. Wewe uliokuwa tajiri utaona hutosheki mpaka umnyanyase maskini mwisho wako, na bado hutofikia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashakupa ahadi kwamba ukiwa mbali na yeye, hata ukawa na utajiri gani na raha gani, akwambia fa inna lahu ma'ishatan, bado utakuwa na maisha ya dhiki, maisha mazuri bado hutopata. Leo angalia, kuna yule bwana mmoja mkubwa wa Amerika, sijui huitwa nani yule, hutunga vitabu vingi. Katika moja wa vitabu alivyotunga kisha vikatafsiriwa mara kwa lugha 95, ametunga kitabu chaitwa kwa Kiarabu Da'il Qalaqa Wabda'il Hayata. Akwambia acha kubabaika, anza maisha, maisha yako mazuri. Mwisho wa siku alijiua. Wewe wafundisha watu namna ya kupata maisha mazuri, kisha wewe waja kujiua wewe. Kwa nini? Kwa sababu amuongoza binadamu katika mazuri na huku amemsahau Mola wa yule binadamu. Wewe alomuumba binadamu huna imani naye, kisha wamchukua huyu binadamu umfundishe maisha mazuri, wakati yule alokuumba wewe na yeye huna imani na yeye. Ni maisha gani mazuri utakaokuwa na wewe? Ni utajiri gani utakuwa na wewe upate maisha mazuri ikiwa hakuna ilaka baina yako wewe na Mungu? Ndio Al-Imam Shafi asema katika maneno yake, asema walastu ara saadata jam'a malin walakinna at-taqiyya huwa as-sa'idu. Asema sikuona furaha mtu ni kukusanya mali kupata utajiri, lakini furaha ya kisawasawa, maisha mazuri ya kisawasawa ni kumwogopa Mungu. Anayemwogopa Mungu huwa ana maisha mazuri shekhe. Lakini awe yomuogopa kisawasawa. Manake wengine humjaribu Mungu, Mungu hajaribiwi.
Kuwa na takwa ya kisawasawa, utaona namna maisha yanavyokuwa mazuri. Ndio wewe wasome watu ahlul iman, wasome namna walivyokuwa, utaona imani yao ni vipi. Tosha tu kwamba Mtume akwambia mwenye iman, tuko wa huwa mu'mina, twamsoma mu'min nani ili tuone kweli huyu mu'min ana maisha mazuri ama hana. Mwenye imani, Mtume asema mwenye imani haitokei hata wakati mmoja akakata tamaa kwamba mimi sina raha. Ndio maana utaona Mtume aliletea hadithi kutuonyesha daraja ya mu'min na maisha yake namna yanavyokuwa mazuri. Asema ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lah wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lah. Hutasikia mu'min amejiua shekhe. Huwezi ukaona siku mu'min maisha magumu, maisha magumu, akimbia kwa Mungu, kwa sababu aona kwamba hakuna raha, hakuna rafiki mzuri, hakuna mwenye kukupumbaza vizuri kama Allah. Hakuna raha kama kuwa karibu na Mungu shekhe. Raha. Na ukiwa karibu na Mungu bimaana wewe umepata ile wa huwa mu'min, imani iko. Leo angalia binadamu wa kawaida tu wewe unayempenda, wallahi kila ukiwa naye wasikia nini? Wasikia raha. Leo angalia mfano mzuri ambao kwamba sisi hupiga sana ni mambo ya mipira. So pengine hapa 90% ni watu wa mipira. Angalia mtu anapokwenda kuangalia mpira, aweza kuingia mahali kwenye banda, joto, hakuna feni, huyu avuta huyu avuta, yani dhiki, lakini ana raha, yuko lisali moja dakika 20 hapepesi macho. Lakini kuna msikitini feni, wewe dhiki wala hukurudi. Kwenye dhiki kule umeona raha. Kwa nini? Kwa sababu wakipenda. Na unapompenda Mungu utakuwa hauna wa kumkimbilia zaidi yake yeye Allah. Unapokuwa na dhiki waenda kwa Mungu tu, kwa sababu umeipata ile halawatul iman, ile ladha ya imani umeipata. Ndio maana utamkuta Sayyiduna Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu alipokuwa akiadhibiwa, akivurutwa kwenye ardhi iliyokuwa ni moto ikimchoma, akivurutwa kwenye uso wake, akisema nini? Ahadun ahad. Dhiki zote zile. Alipokuja kuulizwa Sayyiduna Bilal, mbona subra yako ilikuwa ni hali ya juu? Yani ulipata wapi nguvu ya kuwa na subra katika ile hali uliokuwa nao? Sayyidina Bilal akamwambia, mazajtu halawata al-imani bimararati al-adhabi faghalabat halawatu al-imani mararata al-adhab. Sayyidina Bilal anamwambia, mkitaka kujua nimeweza vipi kuvumilia, asema nilichukua halawatul iman, utamu wa iman, nikachanganya na uchungu wa adhabu. Asema utamu wa imani ikawa juu, ikawa adhabu hata sisikii kamwe mimi. Ndio maana utaona kuna watu wamefika daraja katika wanazuoni, katika salafu salih, wengine wasema kwamba inna fi dunya jannatun man lam yadkhulha lam yadkhul jannata al-akhirah. Kuna watu wana imani shekhe, wasema maneno pengine ukitoka hapa sema alikuwa hana akili yule. Kwa ile halawa ya iman, utamu wa imani waliopata, wakaona maisha namna yalivyokuwa matamu, wakafika daraja wakisema kwamba duniani kuna pepo, usipoingia huingia akhera. Ewe yamekuwa makubwa, kuna pepo, iko pepo. Pepo gani hiyo ambayo kwamba tusipoingia tutaingia? Ni jannatu. Ni pepo aina gani? Jannatul iman, ni pepo ya imani. Hivi kweli kama huna imani utaingia peponi? Ha? Huna imani, bi maana wewe hata si Muislamu, huna imani na Mungu wako, una la kuingia peponi? Ndio wakasema hapa duniani kuna pepo, asoingia haingii pepo ya akhera. Walipoulizwa wakasema ni pepo ya imani, imani ambayo kwamba imewapeleka wao wakapata hayatan tayyiba, wakapata maisha mazuri, wakapata uhai uliokuwa ni mzuri, mpaka wakawa hawahisi lolote la kidunia. Mmoja katika wanazuoni katika maubad walishikana na ibada kisawasawa, Ibrahim ibn al-Adham, wakati mmoja aonekana amekaa kwenye mto, ameuchukua mkate wake autia kwenye mto iwala, ndio kitoweo. Baada ya kufanya hivyo akatoa maneno asema, law alima almuluku Wa abnaul muluki, asema lau wafalme watajua na watoto wa kifalme watajua, ma nahnu fihi, maisha ambayo kwamba tunayo, minan naimi wasururi, asema starehe na raha tuliokuwa nazo, lajaladuna bisuyuf, wallahi wangetutandika kwa panga. Mtu achukua mkate yotia kwenye mto, yani au tuseme mtu yotia kwenye maji tu, mkate yotia kwenye maji ndio chahi yake, kisha akwambia lau wafalme watajua raha tuliokuwa nayo, basi wangekuwa wako tayari kutuua ili wapate hii raha. Mfalme ataka raha gani hapo? Ni maisha gani ya raha aliyokuwa nao? Ni maisha gani mazuri aliyokuwa nao mpaka mfalme atamani? Alipoulizwa akasema nini? Maisha yetu ni maisha ya imani. Tuna imani sisi. Imani tuliokuwa nao, hiki tunachokipata tuona ndiyo tumepata janna sisi, ndio tuona tuko katika raha. Wa huwa mu'min falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Ukiwa mu'min shekhe, maisha yatakuwa mazuri. Tena maisha haya hayana kufilisika, maisha haya hayana kuisha. Haya ndio maisha, haya ndio hayat. Uhai uliokuwa mzuri ni uhai wa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, ni uhai wa kuwa na imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu, unapokuwa na imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maisha yako na mambo yako yote yatakuwa ni mazuri na utapata raha ya ajabu ambayo kwamba hana imani hata akawa na dunia mzima hapati raha kama hii. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulingana na wakati tumalize kipande cha pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha kwamba ikiwa wewe uwe na utakachokuwa, Mwenyezi Mungu akupe kila kitu. Wallahi, ikiwa hauna imani, hata ukawa na kila kitu bado huna raha. Angalia sisi Mtume katika hadithi sallallahu alaihi wasallam atuambia nini? Man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtume akwambia wewe ukiamka, ikiwa nyumba yako, watoto wako wako katika amani, una afya mzuri, una chakula, Mtume akwambia ushapewa dunia mzima. Lakini kweli wewe waona kwamba umepewa dunia mzima? Mpaka upate leo ukaribu wa Mungu ndio utaona una dunia mzima. Mpaka upate kupumbazwa na Mwenyezi Mungu ndio utaona yale maisha ni mazuri. Sasa ikiwa Mtume akwambia wewe ukiamka uko sawa, watoto wako wako sawa, nyumba yako iko katika amani, una chakula, Mtume akwambia wewe umepewa dunia, hata sio maisha mazuri, umepewa dunia nzima. Wewe tafuta maisha peke yake, Mtume akwambia dunia mzima yako. Lakini hivi kweli sote tulioamka leo, ikiwa kila mmoja ni aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yawmihi, kweli fakaannama hizat lahu dunya, wewe una dunia, hata viatu hauna, acha dunia, viatu hauna, utapata wapi? Kwa sababu ya imani. Ile imani ilipokuwa hakuna ndo ukakosa raha yote. Kisha jambo la pili, al-amalu salih. Angalia maisha mazuri na uhai mzuri, mambo mawili tu. Kuwa na imani utaona. Jambo la pili ni al-amalu salih, ufanye mema. Usiwe na imani kisha hakuna lolote. Mimi naamini, namwamini Mungu kabisa, naamini, lakini hakuna taa yoyote uliokuwa nao. Yurdhunakum biafwahihim wa ta'ba qulubuhum. Kwa haina tofauti na wale ukiona wanawaridhisha, lakini wapi nyoyo zao ziko wapi? Ukishakuwa na iman, na bila shaka huwezi kuwa na iman kama huna al-amalu salih. Ndio maana utaona Mwenyezi Mungu mwanzo ameitanguliza al-amalu salih. Matendo mazuri ndio yanakupeleka kwenye iman. Na matendo mazuri ni yapi? Ni mengi. Kwa ufupi ni kufuata aloamrisha Mungu na kujiepusha alokukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, ukitaka furaha ndugu yangu Muislamu, ukitaka maisha mazuri, ukitaka maisha matamu, ukitaka uhai uliokuwa mzuri katika hii dunia, ichukue aya ya Mwenyezi Mungu iweke mbele. Aya gani? Wama hadhihi alhayatu dunya illa la'ibun wa lahwun wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawanu law kanu ya'lamun.
Tatizo kubwa ya sisi kuwa nyuma katika taa ni dunia. Tumeikumbatia dunia ndio tukawa tuko nyuma katika taa. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu akajalia kule kukumbatia kwako dunia akupatie kila unachokitaka, lakini bado hupati maisha mazuri, bado hupati maisha matamu, kwa sababu ataka hiyo dunia uiache ndio akupe maisha mazuri. Iko wapi imani kama hii? Achana na dunia upate maisha mazuri. Na unapoambiwa achana na dunia, si kwamba usifanye kazi, la, tafuta, lakini usikumbatie dunia ukaisahau akhera. Sasa kila ukijalia aya kama hii iko mbele yako, manake uko tayari, mimi nina zuhudi katika dunia. Sasa na unapokuwa na zuhudi katika dunia, ndo ile taa ya wakubwa, na taa inapokuwa kubwa ndo maisha mazuri utayapata. Saidina Umar ibn al-Khattab, Amirul Mu'minin, katika wakati wake alizungumza maneno mazito kuonyesha kwamba utajiri si maisha mazuri, kuonyesha kwamba cheo si maisha mazuri, kuonyesha kwamba shuhra, kutambulikana si maisha mazuri. Akatuonyesha kwamba maisha mazuri yako katika taa, katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema katika maneno yake kuambia watu wake, wallahi law shi'tu lakuntu alyanakum libasan. Asema wallahi lau ningekuwa nataka mimi, ningekuwa hakuna mtu anayevaa nguo nzuri kama mimi, Saidina Umar. Wa atyabakum ta'aman, na angekuwa hakuna mtu anayekula vyakula vizuri kama mimi. Wa araqakum aishan, na hakuna mtu angekuwa na maisha yaliyokuwa laini mepesi kama mimi, Saidina Umar. Lakini asema walakinni sami'tu Allaha ayyara aqwaman faqala adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna 'adhaba al-huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi wa bima kuntum tafsukun. Asema ningekuwa nataka mambo mazuri mimi ningekuwa nayo, kwa sababu mimi ni amir. Lakini asema nimemsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwatia aibu watu ambao kwamba amewaambia katika Qur'ani kwamba maisha yenu ya dunia mmestarehe, leo ingieni motoni. Ndio nikawa siyataki yote hayo. Ndio maana nikaachana na yote, kwa sababu sioni umuhimu wa maisha hayo kuwa mazuri ikiwa natija yake ni mbaya. Na mwingine ni Sayyidina Ali. Wakati mmoja usiku peke yake amekaa Sayyidina Ali walia, kashika ndevu zake, alafu akawa ahutubia nafsi yake, akiambia nafsi yake kwamba mghuri asokuamini, ghuri, akiambia dunia ghuri ghairi, mghuri mwingine asokuamini, mimi usinidanganye. Akaambia baba, talaqtuki thalathan, tena la raj'ata fihi, nimekupa talaka tatu. Kwa nini maneno haya? Kwa sababu ajua kwamba hii dunia ndio sababu ya kumkinga mtu asifanye al-amalu salih, ambao kwa ndio msingi wa maisha mazuri, ambao kwamba ndio ni msingi wa uhai uliokuwa mzuri. Kwa hiyo man amila salihan, fanya mema, min dhakarin au untha wa huwa mu'min, kuwa na imani, basi unaoyatafuta falanuhiyannahu hayatan tayyib. Wallahi usipate tabu kutafuta maisha mazuri. Lakini mwingine atakwambia bwana, maisha mazuri yako bwana, wale walooa watakwambia maisha mazuri mkuoa bwana. Waulize walooa watakwambia maisha mazuri. Sasa hiyo haiitwi hayatun tayyiba shekhe, hiyo yaitwa maishatun tayyiba. Fanya mchezo, kwenye uzuri kuna ubaya huko huko, lakini kwa Mungu ni mazuri mwanzo mpaka mwisho. Na wale ambao kwamba wakwambia maisha mazuri ni kuwa na pesa, usijisumbue, wataabisha mwili wako shekhe. Kuna mtu kwa siku ana kazi 10, toka kazi hiyo ingia nini, akwambia najenga future yangu. Allah, future yako wajenga wapi shekhe? Wewe una uhakika gani saa 10 leo utafika? Wewe wajenga future? Wataabisha mwili wako, wautesa mwili wako. Ya mut'iba aljismi, yule mmoja akwambia ya mut'iba aljismi kam tas'a li khidmatihi, ewe unayetaabisha mwili wako, ewe unayechokesha mwili wako, waenda mbio mara ngapi kutaabisha mwili wako? Ataabta jismaka fima fihi khusranu, wautesa mwili wako katika mambo ambayo kwamba wapata hasara. Kisha akakwambia aqbil ala ruhi wastakmil fadailaha Fa anta birruhi la biljismi insan. Usiutese mwili wako ukatafuta maisha mazuri, wajitesa, lakini tesa roho yako kutafuta maisha mazuri. Roho yangu nitaitesa vipi? Manake nitaijaza kwenye taa. Roho yangu manake nitaijaza imani. Roho yako ukishaitesa ndo tafaulu, kwa sababu fa anta birruhi la biljismi insan. Wewe binadamu ni roho shekhe, si mwili. Huu mfano mzuri tu. Wewe binadamu, kuitwa binadamu ni kwa roho, si kwa mwili, kwa sababu leo utakosa roho utaishi, lakini leo utakosa mwili, huna mguu, uhai uko maadamu kuna nini? Kuna roho. Sasa kwa hiyo usichokeshe jambo ambalo kwamba halina maana kutafuta maisha mazuri. Chokesha roho ambayo kwamba ndo msingi wako wewe katika kupata maisha mazuri. Inshallah taala ya kuzungumzwa ni mengi. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa haya tuliyozungumza ajalie ikhlasi katika nyoyo zetu. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe maisha ya watu wema, maisha yaliyokuwa ni mazuri. Tukifa tufe ni katika watu waliokufa katika maisha mazuri, na tukifufuliwa tufufuliwe na wazuri, na mkubwa wa wazuri ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na tujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu wa la afwa minkum.